Ya jamani, hili ni eneo la Ilemela mkoani Mwanza. Hili daraja liko kona ya Breweries, na hapa unayemuona ni kaka ambaye anachimba mchanga kutoka hapo aliposimama kwa ajili ya kipato chake cha siku. Nini kimetokea brother?
Kilichotokea kwamba kulikuwa kuna mfuko humu ambao ulikuwa haujulikani una nini. Wakati natoa mchanga kwa mfano wa design hii, natoa mchanga kwa mfano wa design hii, ndio nikawa nimeuona ule mfuko. Sasa wakati nimeuona mfuko nikataka niutoe nijue kilichoko ndani ni nini. Wakati nautoa ule mfuko, ndio wale watoto wawili wakamiminika kutoka kwenye mfuko, wakamiminika kwenye maji. Wakati wanamiminika kwenye maji, ndio ikabidi nirushe uchafu kama unavyouona ili kuzuia wale watoto wasiendelee fanyeje kwenda. Wakati wamezuilika wale watoto pale, wakawa wamegota, ndio nikawa nimeita ndugu na jamaa pamoja na nzengo kama unavyoiona kuja kushuhudia tukio hili. Lakini tukio rasmi limeanzia hapa.
Kwa hiyo hawa watoto wameletwa na maji kutoka juu.
Haijulikani, maana unavyoona kuna mtaro, maji yanatokea huku na maji yanatokea huku. Sasa yawezekana aidha wametupwa huko wakaja huku, aidha wametokea huku wakaja huku. Kwa hiyo hapo kuna option mbili ambazo sijajua.
Kwenye ule mfuko uliokuwa na watoto kulikuwa na nini kingine?
Kulikuwa na hapakuwa na kitu kingine zaidi ya hawa watoto.
Mwanzo wakati kabla sijaanza kukurekodi uliniambia kwamba kulikuwa na kondo. Wewe ulijuaje ni kondo?
Direct kwa akili zangu mimi nilijua ni kondo, kwa sababu sikuweza kujua kama ni aina nyingine ya nyama ambayo inaweza ikapatikana kwa wale watoto.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hawa watoto wamezaliwa, inaonekana watoto wamezaliwa na kutupwa kwa sababu wamekuja tayari na kondo la nyuma la mama.
Yawezekana wamezaliwa na kutupwa.
Wanawake tumepotea, wanawake sisi tunaelekea wapi? Angalieni jinsi ambavyo umati ni mkubwa na watoto wamechukuliwa na jeshi la polisi, na watoto inasemekana ni mapacha, lakini kaka anasema hakuweza kutambua ni wa jinsia gani, lakini tu tuelewe kwamba ni watoto wameletwa na maji kutoka juu na wakagota kwenye hili daraja ambapo kaka huyu amezuia wasielekee ziwani. Wanawake tubadilike. Kama mwanamke aliyefanya kitendo hiki siku akihitaji kupata watoto wengine akakosa, asiseme amelogwa. Poleni sana jamani. Wanawake tubadilike, si ndio? Hata ukiachwa si uzae tu, si utunze. Sawa kina mama? Nyie nyamazeni. Tutaanza kuwasearch hapa mmoja mmoja. Yawezekana aliyetupa yuko tuko naye hapa hapa, si ndio? Yawezekana na tuenjoy hapa.